Mtazamaji wa OSM TV, One Step Media, all the way kutoka Kondoa Town. Tuko eneo la RC Mission ambapo kulikuwa na kongamano kubwa la vijana lilikuwa likiendelea, na moja ya wasanii ambao wamebahatika kujiunga na vijana wenzao kwa ajili ya kuongezea motivation. Niko naye hapa msanii wa sanaa ya sauti Baraka Magufuli. Wakati nafika hapa nilimuita Baraka Olemaika Magufuli, lakini jina lake halisi atatuambia. Bro, mambo vipi?
Salama, habari yako brother?
Salama. Kwa majina ya kitambulisho unaitwa nani?
Naitwa Baraka Andrew Mwakipesile.
Baraka Andrew Mwakipesile. Bila kupepesa macho, wewe unakuwa ni mwenyeji wa Mbeya au sijakosea?
Ya, Iringa ila chimbuko letu Mbeya.
Iringa mpaka Mbeya. Kutoka Iringa ambapo upo sasa mpaka Kondoa, ukumbi wa RC Mission, ni kitu gani kimeweza kukusukuma mpaka kuweza kuja kujiunga na vijana wenzako?
Niongee sauti ipi au ile yenyewe?
Hapa inabidi tuongee sasa kama naongea na hayati Magufuli. Ehe.
Kwanza ndugu zangu watazamaji wa OSM, mimi nimekuja hapa Kondoa nikiwa nimealikwa na kanisa Katoliki jimbo la Kondoa kupitia kwa faza wetu anaitwa Chipondo. Nimefurahi sana, nimekuja kwenye kongamano la vijana.
Bana, nakosa mpaka cha kuongea kwa sababu mara nyingi tumekuwa tumezoea tunakuona kwenye mitandao, lakini kitu huwa ambacho huwa na think nikimwona mtu anafanya sanaa ya sauti huwa anahisi kama anaigiza, lakini kitu ambacho nimekiona kutoka kwako Baraka, hauigizi, unafanya kitu ambacho kipo kwako. Hivi ilikuwaje mpaka ukajigundua kwamba una uwezo wa kuigiza hii sauti ya Mheshimiwa Rais?
Kwanza ninavyokumbuka mara ya kwanza tulikuwa tukiigiza kama waandishi wa habari tu, tunaripoti matukio ila ni mbele ya event ya watu. Kwa mfano nakuta labda ni tukio kubwa jukwaani, maana yake stand up comedy. Kwa hiyo siku moja ikatokea kwamba kuna mtu inabidi aripoti kama rais, atoe hotuba ile ili mwandishi wa habari apate kitu pale. Sasa ikatokea kwamba inabidi mtu avae uhusika wa Rais Magufuli. Nikasema hii nipeni mimi niipigilie hii. Basi ndio ikawa mwanzo wa safari. Ndio.
Kwa haraka haraka, ni kitu gani kinakujia unapojiandaa kuigiza sauti ya Mheshimiwa Rais Magufuli? Ni kitu gani cha haraka huwa kinakujia akilini cha kufanya?
Kwanza kabisa ni huwa vichekesho ambavyo nakuta nimekiandaa kwamba nikienda kusema hiki kwanza naanza kucheka mwenyewe, afu najua nikienda kwenye halaiki watu ndo wanavunjika mbavu zaidi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho huwa kinakuja ni kwamba saa nyingine unaweza ukajikuta wewe ndo mwenyewe kabisa.
Hebu kwa uchache tu sasa utubia hapa kwa sekunde 30 kama hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza tujikumbushe kwanza kwenye lile tamasha letu ambalo tulifanya la kumshukuru Mungu juu ya ugonjwa wa corona, na ninaomba kunukuu. Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nimefurahi sana kuona mmekumbuka jambo hili la kumshukuru Mungu kwa kutuvusha katika kipindi kigumu hiki cha corona. Na hapa niko nimekuja na Biblia kabisa, na ninaona neno linalosema niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonesha mambo makuu msiyoyajua. Kwa hiyo tulimuita Mungu wakati wa kipindi hiki kilivyokuwa ni kigumu, na leo Mungu ametujibu na corona imekoronea mbali. Kwa hiyo Mungu wetu oye!
Mungu oye! Mtazamaji wa OSM TV, huyu jamaa sasa hapa ndo nimeanza kuelewa kwamba licha ya sanaa hii ya sauti, jamaa huenda ikawa pia ni comedian, sababu huwezi kutazama kile ambacho anakizungumza bila kucheka angalau kidogo. Sasa Baraka, hebu tuambie, tunajua nyinyi ambao mnaigiza sauti za viongozi huwa mnapata nafasi ya kupresent mbele za viongozi wakubwa, kwa maana ya watu wa usalama, viongozi, mawaziri. Ukipewa hiyo nafasi, na najua ulishawahi kupewa, nilishawahi kukuona kwa macho, ni kitu gani huwa kinakujia kwenye akili yako? Kwa sababu unapopata nafasi kama hiyo, kwanza unatakiwa uongee vitu vya msingi na vyenye tija. Wewe kwako ukipewa nafasi, ni kitu gani huwa kinakujia akilini?
Cha kwanza ambacho huwa kinanijia akilini kwamba nakwenda kwenye tukio na inategemeana na event. Kama ni event ya msiba inabidi ukae kimsiba, kama ni event ya harusi inabidi ukae kiharusi harusi, kama ni jambo la kiserikali inabidi ukae uongee maneno ambayo yanaigusa serikali, kama ni jambo la chama ni lazima uguse kwenye chama, kama ni jambo la dini ni lazima ugusie mambo ya Mungu.
Kwa hiyo jambo la kwanza hasa kwenye mikutano hii ya serikali hii ni lazima utambue, na akili ya kwanza huwa inakuja kwamba natakiwa kuchekesha, ni vitu vya kuongea viwe ni vizuri vya kufurahisha, ili mradi havivunji sheria ya nchi. Ndio.
Hapo sasa nimekuelewa. Sasa tuzungumzie kwa ujumla kwenye sanaa ambayo unaifanya. Watu wengi wamekuwa wakifanya. Kwa upande wako binafsi imekuwa na matokeo chanya kwa maana ya kukupush kama kijana katika kujikwamua kikipato, kiuchumi, kukuongezea network na watu tofauti. Kwako ikoje?
Kwanza imenivusha parefu sana. Cha kwanza kabisa kabisa ni heshima ambayo mtu unaipata, lakini pia fursa ya kutembea sehemu mbalimbali, lakini pia kwa sasa ndo kama ajira kwamba mtu unakuwa una hakika wa fedha, una uhakika wa kufanya malengo yako kupitia sauti au sanaa yako, na maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Na ndio maana leo nimefika hapa Kondoa, tumekutana na OSM TV. Mambo ni mazuri, mambo ni shwari.
Sawa, twende tukatamatishe msiba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe kama mtu ambaye ulipata umaarufu mkubwa sana kupitia jina lake, lakini kupitia sauti yake, kwako uliupokeaje
Kwa kweli msiba ulikuwa ni mzito na ulikuwa ni mkubwa. Nafikiri nyi wenyewe hata kwa picha tu mtakuwa mnafahamu na mnaona na inajieleza wazi, lakini ni kitu ambacho huwezi ukapinga, ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Yawezekana Watanzania na Waafrika tulimpenda, lakini Mungu ndo alimpenda zaidi. Basi tuliruhusu, Mungu amefanya maamuzi yake, lakini kinachotazamwa sasa ni kuendelea na maisha mengine. Lakini mimi kama Baraka Magufuli nitaendelea kumuenzi mzee wetu kwa namna yoyote ile.
kuondoka kwake kwa namna moja ama nyingine? Haukuhisi kunaweza kukatisha ndoto yako ya kuonekana kama Rais Magufuli?
Kwanza nafikiri wapo wengine ambao wanafanya sauti za hayati, mfano Mwalimu Nyerere, na watu wanawaelewa, lakini pia mzee wetu Mzee Magufuli alifanya kazi nzuri ambayo kila mtu alielewa na wengi walitamani kuendelea kumuona, lakini ndio hivyo tena. Basi ni fursa hii kwa wale ambao wana upeo na kufahamu na wanaotambua mchango wao, bado atakuwa ananitumia mimi kama Baraka Magufuli kupitia sauti yake kwa ajili ya kukumbusha mambo ambayo alikuwa anatamani mzee wetu yafanyike ili kuijenga nchi yetu ya Tanzania.
Asante Baraka. Tukitamatisha mahojiano yetu haya mimi na wewe, ukiacha uigizaji wa sauti ambao tumemzoea nao Baraka na ambao umemtambulisha kwa Watanzania wote hata na watazamaji wa OSM TV, Baraka anatamani kuwa nani?
Ndio. Baraka kwanza anatamani kuwa Baraka na aendelee kuwa Baraka.
Ehe, yani sawa, Baraka ni Baraka, anatakiwa kuwa Baraka. Anatamani kuwa nani kwenye maisha yake? Anatamani kuwa mkurugenzi wa kampuni, anatamani kuwa mwanasiasa, anatamani siku moja awe mbunge wa Iringa pale. Baraka anatamani kuwa nani?
Anatamani kuwa diwani.
Bana, mtazamaji wa OSM TV, mbavu zimevunjika kwa sababu Baraka yeye ni comedian, na ukifanya interview na comedians basi kufurahi ni swala la kawaida. Baraka dream yake ni kuwa diwani, lakini mimi nina imani ndani ya Baraka kuna ndoto kubwa zaidi ya udiwani. Kikubwa ni tuombe Mungu aweze kutimiza ndoto zake na malengo yake kwa pamoja, au unasemaje?
Ni kweli kabisa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Salimia Iringa huko.
Asante sana mtazamaji wa OSM TV. Endelea kuangalia kilicho bora kabisa. Subscribe, si ndio?
Ndio.
Subscribe, comment, share na marafiki. Hapa ndio utapata burudani na mambo mengine kadha wa kadha, ikiwemo interview za mastaa wetu na mambo yanayo trend sasa hivi dunia ni kidigitali, YouTube.